Akanichukua katika roho, akafanya nini? Sasa akanipeleka katika uwanda, nami nikaona bonde limejaa mifupa mikavu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hezekia alikuwa yuko ndani, ila nafsi yake
Ikafanya nini? Ikachukuliwa na nani? Na Mungu. Amen. Haleluya.
Kuna watu leo ni wazinzi, ila ni kwa sababu nafsi imetekwa. Yeye hapendi kuwa na tabia hiyo. Mwingine ni mlevi, anashindwa kuacha pombe, ni kwa sababu nafsi yake imefanya nini? Imetekwa. Mwingine anatukana ovyo, ni kwa sababu nafsi yake imetekwa, hawezi kuacha. Haleluya.
Mwingine anatafuta ndoa, haipati ndoa kwa sababu nafsi yake imefanya nini? Imetekwa. Sikia,
Wanapoteka nafsi yako, wanakuwekea nafsi nyingine isiyokuwa ya kwako,
ambapo ndo maisha yako yanaanza kuteseka. Unapoona leo mtu anatafuta ndoa hapati ndoa, nafsi imeshatekwa. Mtu anafanya biashara hafanikiwi, nafsi imeshatekwa. Mtu anawachukia watu ovyo bila sababu, nafsi imeshatekwa. Unaongea nini? Angalia kitabu kile cha Samueli wa kwanza 19 na mstari wa 9 na wa 10, tumalizie hapo.
Lakini roho mbaya iliyoachiwa nafasi na Bwana
Biblia inasema roho mbaya iliyoachiwa nafasi na Bwana, maana yake ambayo Mungu hakuizuia isiingie
kwenye maisha ya Sauli, ikafanya nini?
ikaja juu ya Sauli alipokuwa ameketi katika nyumba yake,
Ikaja juu ya Sauli
alipokuwa ameketi katika nyumba yake
akiwa na mkuki mkononi mwake.
Akiwa na mkuki mkononi mwake.
Daudi alipokuwa anampigia kinubi,
Daudi alipokuwa anampigia kinubi au kinanda,
Sauli akajaribu kumchomea Daudi ukutani
Sauli akashika mkuki
amchome nao Daudi ukutani
kwa huo mkuki wake.
Kwa huo mkuki wake.
Lakini Daudi akauhepa huo mkuki wa Sauli ukakita ukutani.
Biblia inaposema hiyo inasema akauhepa, maana yake akaukwepa ule mkuki kita ukutani.
Asante. Bwana asifiwe sana. Unaelewa?
Kwa hiyo Sauli alikuwa anapigiwa kinanda na Daudi, but nafsi yake ilipokamatwa
alianza kufanya kile ambacho ile nafsi inataka afanye nini?
Afanye. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Kuna watu leo wanafanya vitu ambavyo
nafsi ambazo zimewateka zinataka wafanye,
ila nataka nikwambie leo hawataendelea kushika tena nafsi yako kwa jina la Yesu.
Nataka nikwambie leo wataiachia nafsi yako kwa jina la Yesu. Hawataendelea tena kuishika. Wamekamata wanakuzuia usifanye biashara. Wamekamata wanakuzuia, wanakuamuru ugombane kwenye ndoa. Na roho zimeachiliwa, nafsi yako imeshatekwa. Ile shetani ameweka roho ambayo umekosa imani ya kumwamini Bwana ili upone. Leo tu leo utapona katika jina la Yesu. By force, by power. Nataka nikwambie, lazima upokee miujiza yako. Wakubali wakatae, leo hawataishika nafsi yako tena. Walikamata zamani, leo hapa lazima kieleweke, ama waniue ama wakuachie jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu anaelewa anachoongea.
Kama Mungu aliweza kuteka nafsi za watu wakawatumikisha, shetani pia ameteka nafsi zetu na anazitumikisha.
Ndio maana leo hatufanikiwi. Mimi nitasimama katika zamu yangu kwa ajili yako mwanangu, nitasimama kwa ajili ya ndoa yako, nitasimama kwa ajili ya kazi yako, nitasimama. Na sio wewe tu, watoto wako utasimama, mume wako utasimama, familia yako itasimama. Nafsi iliyoibiwa ya mtu wako wa karibu leo lazima ikafunguliwe. Leo nataka tudili na nafsi.
Kuna watu nafsi zao zimefichwa kwenye makaburi, na kila mara wanaotaka tu ndoto za vifo, kwa sababu nafsi zao zimeshafukiwa kwenye kaburi, bado kumaliziwa mwili. Leo hilo kaburi litapasuka na lazima utatoka kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, lazima utatoka. Wale waliokufunga walikosea, waliosema wamekuweza, natangaza walikosea. Waliosema sasa hivi tumelikomesha, natangaza wamejikomesha wao. Walifikiri wameshika maisha yako, kumbe wameshika maisha yao. Walifikiri wamekamata nafsi yako, kumbe badala yake wamekamata nafsi ya watoto wao, wamekamata nafsi ya familia zao. Maana nafsi yako lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu. Na Biblia inasema shimo waliokuchimbia watadumbukia wao. Biblia inasema mabaya waliopanga juu yako hayatatokea kwako, yatawatokea wao. Biblia inasema yale walioyapanga juu yako yatawakuta wao. Walipanga vifo, vitawakuta wao. Walipanga ndoa yako kuvunjika, itavunjika ya kwao. Walipanga ujauzito wako uondoke, utaondoka wa kwao. Walipanga ufe bila mtoto, wao ndio watakufa bila mtoto. Walipanga ufe bila kufanikiwa, wao ndio watakufa bila kufanikiwa. Juu ya madhabahu hii hakika tutamwona Bwana Mungu wa kijito cha utakaso, Miracle Center. Haleluya, haleluya, haleluya. Musa anawaambia watu, anasema nyamaza ukaone wokovu wa Bwana ambao atakufanyia, maana hao Waisraeli unaowaona hautawaona tena milele. Hao Waisraeli unaoona hamutawaona tena milele. Nataka nikwambie, waliokaa vikao juu yako leo, mchana wa leo, ninawaona wanasambaratika kwa njia saba. Bwana ananichukua katika roho, ananipeleka katika bonde. Ninaona adui zako wakisambaratika kwa njia saba. Ninaona adui zako wakisambaratika kwa njia saba. Ninaona wanaopinga ndoa yako wakikimbia kwa njia saba. Ninaona wanaopinga mafanikio yako wakikimbizana kwa njia saba. Sasa hivi wakati naongea, wanakimbia, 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 na mapepo yanakimbia, yanakimbia. Ninayaona katika ulimwengu wa roho, mtaanza kuona katika mwili, maana katika roho ninaona mapepo yakiondoka.